Ndugu Waislam, kwa mara nyingine tena tunarudi katika silsila ya Qisasul Anbiya na tumefika mwisho wa kisa cha Nabii Allahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini kabla ya kuendelea, turejee nyuma kidogo tu tuone mwisho wa kaumi Nuh ulivyokuwa. Safina ambalo Sayyidina Nuh ametengeza na kusafiri pamoja na waumini pamoja na familia yake na viumbe miongoni mwa wanyama na ndege mpaka wakafika katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda wafike na iwe ndo mwisho wa safari yao. Alipata amri ya kushuka katika jahazi kwa kauli yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, qila ya Nuh, qila ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Tukamwambia ewe Nuh, shuka sasa tena kwa amani kabisa, amani hiyo kutoka kwetu sisi na baraka nyingi ziwe juu yako. Nuhu akafungua mlango wa safina akatoka akiwa na mke na familia yake na watoto wake na waumini walomfuata na kumwamini na ndege na wanyama wote wakashuka, life ikaanza upya. Hapa ilikuwa katika shamali Sham, ni north ya nchi ya Syria na ni south ya nchi ya Turkia. Maisha yalipoanza hapa, wote walikuwa muwahidin, kwa sababu kizazi kilichokufuru chote kiliangamizwa. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Kwa hiyo tunaowazungumzia hapo ni hii cream ambayo imemwamini Nuhu alayhi salam. Hakuna mushrik hapa, hakuna kafir, wote ni ummatun ala tauhid. Na tukumbuke kwamba tufani ndo ilokuwa tadmiri ya mwanzo kwa viumbe. Makafiri wa mwanzo walioikufuru tauhid, tufani ndo ilokuwa adhabu ya kwanza kuwadamirisha viumbe katika mgongo wa ardhi hii. Kwa hiyo wakaendelea katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kumshirikisha na kitu chochote kwa miaka mingi sana. Lakini kama kawaida, falamma tala alaihimul amadu jaa iblisu thania fawaswasa ilaihim, muda ulipokuwa mrefu akaja tena Iblisi kama kazi yake alivyoahidi na kuwatia wasiwasi wacha Mungu walikuwa wakimcha Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu walikuwa wasafi, wakaanza tena ibada ya kuabudia masanamu. Kwa hiyo hawa ni awalu man abadu al-asnama baada qaumi Nuh. Kizazi hiki kinachofuatia sasa ni kizazi cha pili kuabudia masanamu baada ya qaumi Nuh. Sasa hawa ni akina nani na mtume wao alikuwa yupi? Mwenyezi Mungu alipoona kwamba umeshaingia uharibifu wa ibada ya asiyekuwa Mungu, ikabidi wapelekee mtume tena. Mtume huyu sasa anaitwa Hud alayhi salam. Nabii Hud ni mmoja katika wajukuu wa Sam ambaye ndo baba wa Waarabu na Mayahudi, yani baba wa Waarabu Abul Arab na Bani Israil vile vile wametokana na bwana anaitwa Sam, mmoja katika watoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo miongoni mwa wajukuu au vijukuu vya Sam alikuwa ni Nabii Hud ambaye ni nabii Arabi, ni mtume miongoni mwa mitume wane wa Arabu. Mtume alipokuwa akisimulia historia, kumsimulia Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa anamwambia Aba Dharr kwamba miongoni mwa mitume ambao Mwenyezi Mungu kawatuma wapo wane wa Arabu, akawataja kwa majina: Hud, Saleh, Shuaib wa nabiyuka ya Aba Dharr. Ni Hud na Saleh na Shuaib na mtume wako wewe Abu Dharr, akimaanisha mimi Mtume Muhammad. Hawa ni miongoni mwa mitume ambao walikuwa Waarabu. Kwa hiyo Mtume akampeleka Nabii Hud kwa hawa watu ambao wameanza tena upya ibada ya masanamu, nao walikuwa wakiishi katika sehemu zinaitwa Ahqaf. Ahqaf wanasema wanachuoni wa history ni maudhiun baina Oman wa Hadramut, ni sehemu ambayo inakaa kati ya Oman na Hadramut ya Yemen, ni katika mantika inaitwa Shihri. Hapo ndipo ilikuwa makao makuu ya hawa watu wa Nabii Allah Hud ambao walikuwa wakiitwa Qaumu Ad, au kabila lao miongoni mwa makabila ilikuwa ni Ad. Kwa hiyo Qaumu Ad, tunapozungumzia Ad ni hao hao watu wa Nabii Allah Hud alayhi salam. Kwa hiyo Hud alayhi salam akatumwa kwenda kurekebisha tabia na kwenda kuangazia watu mwangaza, wale waliokuwa wanaishi katika ibada ya masanamu warudi nyuma, wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tusikilize katika Qur'anul Karim namna ya Nabii Allah Hud alivyowahofisha kaumi zake kuhusu ibada hiyo ya masanamu. Mwenyezi Mungu anasema, wa ila adin akhahum huda. Tupia jicho sasa katika hawa Adi ambao ndugu yao Hud, mtume huyu tulimpeleka kwa ajili ya kuwakomboa na kuwatoa katika dhalala. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ndio ile ile system ya mitume, tauhidi ndo kitu cha kwanza. Mtume alipokwenda Taif, ya ahla taifin qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu wa Taif semeni la ilaha illa Allah, hicho ndo kitu cha kwanza na mtafaulu. Lakini jawabu, ramauhu bilhijara, wakampiga kwa mawe, wakampopoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe, hata damiyat qadama, mpaka nyayo zake zikaroa damu. Mwenyezi Mungu akampeleka malaika Jibril na malaika mwingine ya kuyasarifu majabali, anamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu kishaona yale unayotendewa na watu wa Taif, lakini arsala ma'i malakan, amenitumia mimi pamoja nami tuko na malaika wa majabali hapa. Ashir, omba unachokitaka, mwambie atakutii. In shi'ta usqit alaihim al-akhshabaini ayil jabalaini alazimaini, ukipenda wewe Muhammad, sasa hivi tunawasagasaga watu wa Taif kwa majabali mawili yaliokuwa yamewazunguka katika nchi yao. Mtume akasema la, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mungu waongoze watu wangu, hawa hawajui hawa. Ingekuwa wanajua singenipopoa kwa mawe, lakini mimi silipi kwamba wao waadhib. Ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, na mimi ninatamaa kwamba hawa katika miti yao ya migongo watatoka watu watakaoniamini kwamba mimi mtume wa kweli. Achilia mbali, usiwaangamize. Tauhid ndo kitu cha kwanza. Anawaambia ubudullah ma lakum, hamna nyinyi min ilahin ghairuhu, mola mwingine asiyekuwa Allah. Afala tattaqun, hamumchi Mungu basi. Qala almalau alladhina kafaru, wakasema jibu la qaumi Hud, jibu lao Adi ilikuwa ni kumjibu mtume wao Hud, kumwambia nini? Inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Wewe mtu mdogo sana kwetu, mtu mnyonge sana kwetu, safihi wewe, na sisi tunakudhania kwamba wewe ni mmoja katika watu waongo wanadai utume. Kwani Mungu hakuona mtu isipokuwa wewe? Mbona usipewe sisi, umepewa wewe? Inna lanadhunnuka min alkadhibin, tunakudhania kwamba wewe muongo. Qala ya qaumi laysa bi safaha, mimi sina usafihi wowote, walakini rasulun min rabbil alamin, lakini ya hakika kabisa mimi ni mtume kutoka kwa Mola Bwana wa viumbe vyote. Uballighukum risalati rabbi, naleta risala kutoka kwa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun amin, na mimi ni mtu mwenye kuwapa nasaha tena mwaminifu kwenu, mwaminini Mwenyezi Mungu. Mwisho nawaambia wadhkuru idh jaalakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, kumbukeni Mwenyezi Mungu amekujalieni nyinyi ndio makhalifa baada ya qaumi Nuh, akimaanisha tu immediately baada ya qaumi Nuh wamekuja qaumi Hud ambao ni qaumi Ad tunawaita vile vile.
Wazadakum fil khalqi bastatan, na Mwenyezi Mungu amekupeni kiwango kikubwa katika mili yenu, maumbile, bastatan, ukunjufu mkubwa. Maanake walikuwa watu wenye nguvu mno. Mwenyezi Mungu amewapa neema ya nguvu. Sikiliza katika sura Al-Fajr, Mwenyezi Mungu anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad iram dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba kama mfano wao katika miji. Unasun dhikham, watu wakubwa mno, nguvu. Tena walikuwa mutafannanin, watu wa fani ya ujenzi, walikuwa yutqinuna albina, wakiwa wanaishi katika khiyam, majumba au mahema yaliokuwa hakuna mfano wake, na wakijenga katika majabali. Watu walikuwa wamepewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna viumbe waliopewa. Fadhkuru, sasa ikumbukeni ala Allah, neema hizi za Mwenyezi Mungu juu yenu, la'allakum tuflihun, kwani mkifanya hivyo laalla nyinyi mtafaulu kwa kuzishukuria neema za Mwenyezi Mungu. Nini jawabu lao? Qalu ajitana linaabuda Allaha wahdahu. Ina maana we kelele zote hizi unatutaka tumwabudie Mungu mmoja, tuache wanadhara ma kana yaabudu abauna, na tuache wale waliokuwa wakiabudiwa na baba zetu. Sasa tufanye nini sisi? Hatuwezi kuacha ibada waliokuwa wakiabudia baba zetu tukakufuata wewe, mtu ambao hatukujui wewe kwamba ni mtume kweli, hatuna hakika ya hilo. Sasa tunakuambia ikiwa bado unatupigia kelele tu juu ya hilo, faatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, hiyo adhabu unaotuambia kwamba itatujilia kama sisi tutakukaidi, basi iamrishe itufikie kama wewe ni mkweli. Nafsul kalima allati qalaha qaumu Nuh, neno yale yale waliokuwa wakiyasema qaumi Nuh ndiyo wanayoyasema qaumi Hud ambao ni Ad kumwambia mtume wao. Subhanallah. Sikiliza katika suratu Hud vile vile, Hud anawaambia watu wake, ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun, mimi dawa ninayokupeni sitaki kitu kutoka kwenu, mimi nataka nyie mpate hidaya tu, hamna akili nyie. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, muombeni mola wenu msamaha tena tubuni kwake yeye. Yursilu samaa alaikum midrara, hii istighfari na tauba itasababisha mvua kunyesha. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni nguvu kuliko nguvu alizokupeni. Wala tatawallau mujrimin, msiyape mgongo mambo haya mkawa watu waovu. Qalu ya Hudu ma ji'tana bibayinatin wama nahnu bitariki alihatina an qawlika wama nahnu laka bimuminin. Jawabu ikawa ile ile, ewe Hud, hukuja na ubainifu wowote, na sisi hatuwezi kuacha miungu yetu tukakufuata wewe kwa kauli yako hiyo, na sisi hatukuamini abadan. Tunavyokuona wewe, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu, wewe umerogwa na miungu wetu, umewakosea adabu miungu wetu, wakakupiga laana miungu wetu. Sasa unapayukwa ukibobojokwa na mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Itaraka shakupata wewe fitna, msiba mkubwa. Hawa miungu hawachezewi hawa. Sasa wewe umewachezea, umewatukana, sasa wamekuapiza, wamekulani miungu wetu bisu. Qala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun, ambia shuhudieni na nakushuhudieni kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi niko mbali na viumbe hivi mnavyomshirikisha nayo Mwenyezi Mungu mbali. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbukum, tena mimi nimemtegemea Mola wangu ambaye ni Mola wenu nyie vile vile. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Haya yote hayakufaa kwa watu wa Ad ambao ni kaumi Hud. Na Mwenyezi Mungu anasema watilka adun jahadu biayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi